Niko tayari kuhubiri Injili, niko tayari, niko tayari. Wakati wowote kwa watu wowote, niko tayari, niko tayari. Tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 14 ya mwaka wa Kanisa, tarehe 6 mwezi Julai 2025. Bwana aliwaweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Luka sura ya 10 mstari wa kwanza. Karibuni ndugu zangu katika tafakari hii ya neno la Mungu katika Dominika hii ya 14 ya mwaka wa Kanisa, mwaka C, ambapo ninawaalika tuongozwe na wazo kuwa kuhubiri Injili ni utume wetu sote. Ndugu zangu, tangu kilipomalizika kipindi cha Pasaka kwa sherehe ya Pentekoste tarehe 8 Juni 2025, kilianza kipindi cha kawaida cha mwaka wa Kanisa. Baada ya kuadhimisha sherehe za Bwana, yani sherehe ya Utatu Mtakatifu na sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu, Dominika iliyofuata ilikuwa ni Dominika ya 13 ya mwaka, na kwa mwaka huu iliangukiwa na sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na hivyo kufanya sherehe hiyo iadhimishwe kwa nafasi ya Dominika hiyo ya 13. Hivyo basi, leo tarehe 6 Julai 2025 tunapoadhimisha Dominika ya 14 ya mwaka wa Kanisa, tunaendelea na kipindi cha kawaida cha mwaka wa Kanisa, kipindi tulichokisitisha tulipoanza kipindi cha Kwaresma na Pasaka. Kwa mwaka huu tunapata bahati nzuri sana kuwa Dominika ya kwanza ya kipindi cha kawaida inayoadhimishwa baada ya kushiriki vipindi tulivyovitaja hapo mwanzo, inatuletea neno la Mungu lililojaa mafundisho ya kutusaidia kweli kuishi katika kipindi hiki cha kawaida cha mwaka wa Kanisa. Bwana wetu Yesu Kristo, baada ya kuwa amewaweka mitume 12 na kuwapa amri ya pepo wabaya juu ya pepo wabaya na udhaifu wa kila namna, leo tunamsikia akiwaweka na wengine 70. Hawa anawatuma wamtangulie kwenda kila mji na kila kijiji alichokusudia kwenda mwenyewe. Katika sehemu hii ya Injili takatifu tunayoisikiliza siku ya leo, ambayo inatoka katika Injili kadiri ya mwinjili Luka sura ile ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12 na mstari wa 17 hadi wa 20. Ningependa tutafakari haya yafuatayo. Kwanza kabisa tuone namba 70 kwamba Bwana aliwaweka na wengine 70. Namba 70 inasimama katika lugha ya kibiblia kuwakilisha ukamilifu au utimilifu. Kwa namba hii 70 ambayo Bwana anawaweka, itusaidie kuelewa kuwa Yesu ametuweka waamini wote, kila huyo kwa ngazi na nafasi yake, ndani ya kanisa na ndani ya jamii anamoishi, kuwa muhubiri wa habari njema kwa kila kiumbe. Na habari hii njema itahubiriwa kwa maisha yetu, kwa maneno yetu na matendo yetu, pale ambapo Mungu ametuweka, iwe ofisini, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye basi, iwe kwenye bodaboda, pale ambapo Mungu amekuweka na kwa namna mbalimbali, ishi na uihubiri Injili. Pili, Yesu anawatuma kwenda mahali alipokusudia kwenda yeye mwenyewe. Ndugu zangu, tukumbuke kuwa Yesu ndiye aliyewekwa na Baba kuwa Mwokozi wa ulimwengu wote. Hivyo Yesu amekusudia kufika mahali pote ulimwenguni mote. Njia na namna ya kufika huko, mbali na ile ya kimungu, kwani Yesu ni Mungu na Mungu yuko mahali pote, njia nyingine ya kufika ulimwenguni pote anayoitumia Yesu, ametushirikisha sisi. Ametuita na kutukusanya kutoka katika kila kabila, lugha, jamaa na taifa na kutuweka katika ufalme wake. Anatutuma kila mmoja wetu kuhubiri Injili. Sio kazi tu ya wale wenye daraja katika kanisa. Amekuweka na wewe, amemuweka na yule, amemuweka na huyo, ili kumfikisha yeye kila mahali alipokusudia kwenda. Je, unaitambua thamani yako? Je, unautekeleza wito wako? Tatu, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Yesu anatambua kuwa pamoja na wingi wetu waamini tulioitwa na kupewa kazi katika mavuno ya Bwana, bado kazi ni kubwa. Uchache wa watendakazi sio tu kwa namba, bali pia kwa nia. Maana tulio waamini wa Kristo ni wengi, ila bado hatutoshi. Hatutoshi kwa sababu nyingi. Ningependa nitaje sababu mbili tu. Kwanza, sababu ya inayofanya mavuno yawe mengi na watendakazi wasitoshe ni uhitaji ulio mkubwa, kwamba ukubwa wa mavuno, ukubwa wa shamba la Bwana. Lakini pili, kinachofanya watendakazi wasitoshe ni kwa sababu tunaotenda kazi sio wote. Wapo wenzetu au tupo baadhi yetu ambao mara nyingi tunashindwa kutenda kazi zetu. Ila kiukweli tunajiita watendakazi, lakini hatutendi kazi katika shamba la Bwana. Ama hatuitendi kazi ipasavyo, ama hatuitendi kabisa, tunafanya mambo yetu. Yesu anatualika katika mazingira hayo ya uhitaji wa watendakazi na ukubwa wa mavuno, tumkimbilie Bwana wa mavuno. Ni yeye tu mwenye uwezo wa kupeleka watendakazi katika mavuno yake. Tuombe Mungu azidi kutujalia watendakazi wengi katika mavuno yake. Tumwombe Mungu azidi kuchochea ndani mwetu karama zile tulizopewa na kutusukuma kweli kuihubiri Injili. 4. Nawaalika tutafakari juu ya wazo la kwamba tumetumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Ndugu zangu, Yesu anatutuma kufanya utume wake, lakini anajua wazi mazingira ni hatarishi tunamotumwa na anamotuelekeza kufanya utume wake. Lakini je, tufanyeje? Tuogope kwenda kutenda kazi? Tuwaogope mbwa mwitu na kuwaacha kondoo wa kundi waangamie katika makucha yao kwa sababu ya uoga wetu? La hasha. Twendeni tukafanye kazi. Tunaye Bwana aliye mchungaji wetu, hivyo hatutopungukiwa na kitu. Hata tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutoogopa mabaya, kwa maana yeye yuko pamoja nasi, gongo lake na fimbo yake vyatufariji. Hata uacha mguu wako usogezwe, yeye akulindaye hata sinzia. 5. Katika utumishi wetu, ndugu zangu, tunaalikwa tusitegemee nguvu zetu, maarifa yetu, uzoefu wetu na vipaji vyetu wala mali zetu, bali tumtegemee Mungu tu. Ndiye mwenye kazi yake na ndiye mwenye kutuwezesha katika yote. Tunaliona wazo hili kwa maelekezo anayoyatoa Yesu kwa wafuasi wake anaowatuma. Anawaambia, msichukue mfuko wa njiani, wala mkoba, wala viatu. Hii ni kutualika wazi tusitegemee mali zetu, tutegemee neema za aliyetupeleka. Mara ngapi ndugu zangu tunashindwa kufanya vyema kazi zetu na utume wetu kwa sababu ya mahangaiko ya ukosefu wa mali au hali nzuri? Ndoa ngapi kwa mfano zinavunjika au kuvurugika kwa sababu ya wenza kila huyo kutafuta mali, hali njema ya maisha nje ya yale yaliyojaliwa na Mungu au kinyume cha yale yaliyo ndani ya uwezo wao? Watawa na mapadre wangapi wanaoishi katika shida kwa sababu ya utafutaji wa mambo ya ziada kinyume kabisa cha utume waliopewa? Mara ngapi tunashindwa kutenda utume wetu vema kwa sababu ya mahangaiko ya kidunia? Parokia ngapi zinaitwa mbaya au hata kudharauliwa na watu, hata mapadre wenyewe, kwa sababu haziwapi kanzu mbili wala mkoba na viatu? Yesu anatualika pia, msimwamkie mtu njiani. Hapa tuelewe wazi kwamba Yesu hatufundishi kutosalimiana, bali anatufundisha kumakinika katika utume tunaoufanya. Tusitumie muda wa utume wetu wala mali za utume wetu katika mambo mengineyo. Muda wa kuhubiri Injili sio muda wa kufanya mambo mengine yasiyo katika mipaka ya Injili. 4. Nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo nyumbani humo. Ndugu zangu, katika agizo hili la Yesu, je, hapa sio kwamba Yesu analenga kuwa wale wote tunaoenda kuwapelekea neno lake tumpeleke yeye? Ni nani aliye mwana wa amani kama si yeye Imanueli, ambaye malaika walifurahia kuzaliwa kwake wakiimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia? Hivyo Kwenye utume wetu tunaalikwa tumtangulize Mungu mbele. Tuache Mungu ndiyo aseme na watu wake. Wakiwepo watakaompokea, tukae humo humo, tusiameame. Na katika hili, je, unaonaje hapa? Sio kwamba Yesu anakazia na kutukumbusha kuwa ni vizuri kukaa na Mungu daima? Ndugu zangu, Bwana wetu Yesu Kristo haishii tu katika kutupa maelekezo hayo, anatupa na faraja. Anasema mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake. Ni wazi kwamba katika utume wetu kuna mahitaji tunayoweza kuwa nayo. Hayo mahitaji yetu yanapatikana kutokana na utume tunaoufanya. Ila tu yanakuja na inatupasa tuyapate kama matunda ya kazi na sio kama kigezo cha sisi kufanya utume. Maisha ya mwamini Mkristo ni ya kumtegemea Mungu na ya kufanya mapenzi ya Mungu tu. Ujira, posho, shukrani, zawadi na kadhalika ni vitu vya ziada. Vitu hivyo havipaswi kufikiriwa kwanza au kupewa uzito wa kwanza, bali utume tuliopewa na Bwana wetu, kila huyo kwa nafasi yake, ndio upewe kipaumbele chake. Lakini tufahamu, ninyi ndugu, tunaalikwa tusiache kutenda mema. Msiache kuwashukuru mapadre na wahudumu wengine. Msiache kuwashukuru waume zenu au wake zenu kwa huduma mbalimbali za ukarimu na upendo wanazowatendea. Watoto, msiache kuwashukuru wazazi kwa yote wanayojitolea kwa ajili yenu, japo ni wajibu wao, ila upendo ulipwa kwa upendo. Wakuu wa nyumba, msiwanyime mahitaji yao watawa walio chini yenu. Nanyi watawa, msiache kuwa wema na wakarimu kwa wakuu wenu. Enyi mapadre, msiache kuwahudumia vema waamini wenu na kuwashukuru katika yale machache au mengi wanayowatendea. Ndugu zangu, kama agizo la sita au jambo la sita nililopenda tulitafakari katika tafakari yetu hii ni Yesu anapotualika tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa mbinguni. Furaha ya kweli ya mfuasi wa Kristo sio katika mafanikio yake ya kimwili, bali katika kufanikiwa kuishi na Mungu milele. Jina kuandikwa mbinguni hakuanzi tukifika mbinguni. Tangu alipotuumba Mungu alitujua na kutuweka tuwe nuru ya mataifa. Pale nuru yetu inapoangaza mbele ya watu wakayaona matendo yetu mema na kumtukuza Baba yetu aliye mbinguni, ni wazi tunapaswa kufurahi. Lakini furaha dumifu ni ile ya kuingia mbinguni. Anayejidai, anayejiona kuwa amesimama, aangalie asije akaanguka. Ndugu zangu, je, tunatamani kweli kwenda mbinguni? Kama kweli tunatamani kwenda mbinguni, basi tujitahidi kufanya utume tuliokabidhiwa, maana ni kwa huo ndio ambamo majina yetu yanaandikwa mbinguni. Ufanye vema na hakika mbingu utaipata. Ndugu zangu, tafakari yetu napenda ikomee katika kutafakari juu ya shetani anayewawinda wafuasi na watumishi wa Kristo. Ndugu zangu, Yesu anatupa tahadhari kwamba shetani ameshuka kama umeme. Hivyo basi tusibweteke, tujipe moyo, tupambane, tutamshinda kwa kuwa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Kwa nini bado tunampa shetani nafasi? Kwa nini tuko wavivu na waregevu katika kutumia silaha tulizopewa? Umebatizwa ukapewa neema za ubatizo. Kwa kipaimara umefanywa kuwa askari hodari wa Kristo. Kwa Ekaristi Takatifu unalishwa kwa chakula cha mbinguni, mkate wa malaika. Kwa sakramenti ya ndoa umethibitishwa katika upendo ili uweze kumpenda mme wako tu na mke wako tu siku zote za maisha. Kwa sakramenti ya daraja takatifu umewekwa kuwa mfuasi wa Kristo, ukitumwa kulichunga na kuliongoza kundi la Kristo kwa jina la Kristo na ndani ya Kristo na pamoja naye. Kwa wito wako wa utawa umepewa neema mbalimbali ya kuweza kuishi katika maisha ya muungano na Kristo, ukimshuhudia katika nadhiri zako hizo za ufukara, za usafi wa moyo na nadhiri ya utii. Kwa nini tunampa bado shetani nafasi na mara kadha wa kadha tunaacha kutumia neema tulizopewa na kuingia kirahisi katika mitego ya adui? Je, ndugu yangu, unazifanyia kazi neema ulizojaliwa? Hebu jiulize, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Ndugu zangu, katika Dominika hii tunapotumwa na kukumbushwa, kama tulivyosema kwamba wazo la tafakari hii yetu ya leo ni kwamba kuhubiri Injili ni utume wetu sote. Tukumbuke kwamba kila mmoja kwa nafasi yake ameitwa, ametumwa kuhubiri Injili. Hebu anza sasa kufanya kazi hiyo. Muombe Mungu akusaidie. Funga, sali, jitoe sadaka, fanya vyema utume uliopewa na Mungu, nawe utapata raha nafsini mwako. Kwa maana nira ya Mungu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Mungu akubariki na kukulinda kwa baraka za Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.